O kimbilio, Yesu kimbilio, kimbilio, Yesu kimbilio, kimbilio, Yesu kimbilio, yeye aliye hama kimbilio. O jemedari, Yesu jemedari, haleluya. Jemedari, Yesu jemedari, jemedari, Yesu jemedari, yeye aliye hama jeme. O ainuliwe Yesu, ainuliwe, haleluya. Ainuliwe Yesu, ainuliwe, ainuliwe Yesu, ainuliwe, yeye aliye hama uabudiwe Yesu, abudiwe, Haleluya, abudiwe Yesu, abudiwe, uabudiwe Yesu, abudiwe. Oh, yeye aliye hapa, uo anastahili Yesu, anastahili, Haleluya, anastahili Yesu, astahili, astahili Yesu, astahili,
Yeye aliye hapa hastahili. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tungetaka kutoa shukrani zetu Bwana asubuhi ya leo Bwana, kuhimidi jina lako, kusema ya kwamba wewe ni Mungu na ni wewe unastahili Bwana. Bwana, utukufu na sifa ni zako, wala hapana Mungu mwingine kando nawe. Na wewe umejifunua kwa njia na kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ili tuweze kukuabudu katika roho na kweli. Mjalie kila mmoja daima aweze kukuabudu kwa njia hiyo. Ninaomba Bwana utakase mioyo yetu, usamehe kila hatia katika maisha yetu. Ukihesabu dhambi, ukihesabu hatia, hakuna mtu anaweza kustahimili, hakuna mtu anaweza kusimama mbele yako. Lakini ninaomba ya kwamba umhesabie kila mmoja haki. Takasa mioyo yetu Bwana, na uondoe hatia na lawama kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba uweze kumiliki kila mmoja kwa njia kamilifu Bwana, maana tunajua sisi ni mali ya mwanakondoo, ulitununua kwa damu yako Bwana, na sisi Bwana ni sehemu ya zizi la kondoo. Basi Bwana, mapenzi yako makamilifu yafanyike daima katika maisha ya kila mmoja wetu. Tazama mahitaji tuliyo nayo ya kiroho, uweze kuyashughulikia kila hitaji. Na Bwana, mahitaji ambayo yanahusu maisha haya uyashughulikie pia, nikiomba ya kwamba utagusa kila mmoja ambaye ni mgonjwa na anateseka katika mwili wake, uweze kuondoa maradhi kwa jina la Yesu Kristo. Maana kwa mapigo ya Yesu Kristo tuliponywa Bwana. Naye Roho Mtakatifu ni mtekelezaji wa kile ambacho Yesu alifanya pale Calvary. Basi na utujalie uponyaji kwa njia zote. Tunasalimisha mambo yote mikononi mwako. Fungua mioyo yetu Bwana kuelewa neno lako. Tunajiweka chini ya damu ya mwanakondoo. Ondoa mkono wa yule mwovu shetani. Hebu na kila roho ambaye ni kinyume na neno aweze kuondoka katika mazingira haya. Asante Baba, tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Ningetaka kuwasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo, kitumai ya kwamba kila mmoja ni mzima na unaendelea vizuri katika imani hii ambayo ilikabidhiwa watakatifu. Mpinga Kristo akaipotosha, lakini Mungu akasema atairejesha na ameirejesha wakati huu wa mwisho. Kwa hiyo ningetaka tufungue hali tumesimama hivyo, Wakorintho wa kwanza 12. Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 12. Tuweze kusoma mistari kadha pale ndipo tuweze kuketi. Nitaanza kutoka mstari wa 12 mpaka 20. Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 12 kuanzia mstari wa 12. Maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, Na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni kusikia tu, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni moja. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kusema hivi, kazi ya Bwana kupitia washirika walio hai. Kazi ya Bwana kupitia washirika walio hai. Tunajua kanisa la Mungu aishie sio dhehebu na sio kikundi ambacho wanadamu wameketi chini wakatengeneza wakasema hili ni kanisa la Bwana Yesu. Maana tuna madhehebu hata hapa nchini ambayo yamesajiliwa na serikali ambayo yanajiita Church of God, kanisa la Mungu, ama Church of Christ, kanisa la Kristo. Lakini hiyo haiwafanyi kanisa la Kristo kwa sababu wanajiita hivyo, kwa sababu kanisa la Bwana Yesu Kristo sio madhehebu na sio shirika lolote la kidhehebu. Kanisa la Bwana Yesu Kristo ni mwili wa siri, mystical body, ni mwili. Na huu mwili ambao ni kanisa la Bwana Yesu Kristo ni kuzaliwa, tunazaliwa mle ndani, wala sio kujiunga. Huwezi kujiunga na hilo kanisa ukaweza kuwa tu memba mahali pale, lazima uzaliwe ndani ya hilo kanisa. Ni kama vile katika familia yenu ya kawaida, mahali ulizaliwa, hukuomba kujiunga na hilo kanisa, hukutuma barua ukubaliwe hukuomba kujiunga na hiyo familia, na hukutuma barua ukubaliwe kujiunga na hiyo familia. Ulizaliwa kule, kipimo damu yako itaonyesha kwamba wewe ni sehemu ya ile familia. Namna ulivyozaliwa katika familia ya kawaida ndivyo unavyozaliwa katika familia ya kiroho. Ya kwamba lazima tuzaliwe kwa damu nyingine, damu ya Yesu Kristo, tuweze kuwa sehemu ya kanisa la Mungu aishie. Na kanisa hilo ambalo ni kanisa la Mungu aishie ndio ninaita washirika hai, na Mungu anafanya kazi kupitia washirika walio hai. Na kanisa hili ni mwili wa Yesu Kristo. Nabii akaulizwa na mtu mmoja, akaulizwa, biharusi ni sawa na mwili wa Yesu Kristo? Akasema naam, biharusi ni sawa na mwili wa Yesu Kristo. Kanisa likiwa hapa duniani ni mwili wa Yesu Kristo, na hilo kanisa ni biharusi wa Yesu Kristo. Na mwili huu ni mmoja, sio mili mingi. Mwili huu ni mmoja, lakini viungo ni vingi. Kuna watu katika ujumbe ambao waliingiza upotovu, wakaleta jambo la kuwa wake wengi. Wananukuru ujumbe pale, nasema kwa mfano, wakati Katoliki waliwaua Wakristo milioni 68, nasikia hawa watu wakisema ya kwamba hawa watu wote milioni 68 kila mmoja alikuwa ni biharusi kivyake. Kwa hivyo walikuwa ni biharusi milioni 68 ambao waliuawa. Mtu anahoji namna hiyo. Na sasa hiyo wanaona ya kwamba inawapatia kibali cha kuoa wake wengi katika ujumbe. Na tunajua jambo la kuoa wake wengi katika ujumbe sio Roho wa Mungu anaongoza watu, ni shetani na tamaa za mwili, kwa sababu hakuna neno kama hilo. Hakuna biharusi wengi. Wewe peke yako huwezi kuwa biharusi wa Yesu Kristo. Wewe ni kiungo cha biharusi, yule mwingine ni kiungo na yule mwingine ni kiungo. Sasa viungo hivi vyote ukivileta pamoja, vikijumlishwa, vinaleta picha yote ama utimilifu wa biharusi wa Yesu Kristo.
Ila mtu mmoja hawezi kusema yeye ni biharusi, mwingine akasema ni biharusi. Sasa Yesu akawa na maelfu ama mamilioni ya biharusi. Biharusi ni moja, lakini viungo ni vingi, na viungo ni watu binafsi ambao wamezaliwa na kuingia ndani ya ule mwili. Hilo ni jambo la kuelewa. Kwa hivyo unafanyika sehemu ya huu mwili kwa njia ya kuzaliwa mara ya pili, si kwa njia ya kujiunga na kanisa la ujumbe, lakini ni kwa njia ya kuzaliwa mara ya pili unakuwa sehemu ya kanisa hili. Na katika kila kizazi Roho Mtakatifu anatafuta wateule wa Mungu katika kila kizazi. Roho Mtakatifu anatafuta wateule wa Mungu katika kila kizazi. Nabii anasema anawatafuta ili aweze kuwahuisha. He hunts out the elect in order to quicken them. Anatafuta washirika wa biharusi, wale ambao ni wateule, ili aweze kuwahuisha, na wakihuishwa waweze kufanyika sehemu ya mwili wa Yesu Kristo ambao amekuwa akijenga tangu siku ya Pentecost. Na ili mtu aweze kuwa sehemu ya mwili ule, kwanza lazima Mungu awe na neno la wakati. Kwanza lazima Mungu awe na neno ambalo amefunua katika majira hayo. Ana mjumbe ambaye ametumia kuleta neno hilo, na huyo mjumbe akileta neno hilo, kuna wale ambao Mungu alikusudia wataamini. Sio kila mtu atajaliwa kuamini. Kuna wale Mungu alikusudia katika kila kizazi wataamini ujumbe wake. Na wakiamini ujumbe na Mungu anaona wameamini ujumbe kwa dhati, basi anashusha Roho Mtakatifu katika maisha yao, na huyo Roho Mtakatifu anakuja kufanya hai neno hilo ambalo wameamini, na neno likifanywa hai wanakuwa neno liishilo la hilo kizazi, hicho kizazi. Na hiyo ndio nabii alisema ni ishara, ama tuseme ni ushahidi ya kuwa mtu amejazwa kwa Roho Mtakatifu. Wakati neno ambalo Mungu alikuwa ametenga kwa ajili ya majira hayo linaanza kuishi lenyewe katika maisha ya mwaminio, inamaanisha ya kwamba huyo mwaminio amepokea Roho Mtakatifu, kwa sababu neno pasipo Roho Mtakatifu haliko hai. Ndio maana mahali pengine Paulo anasema ya kwamba andiko linaua, lakini Roho anafanya hai. Na wakati unaona neno la wakati likiishi moja kwa moja katika maisha ya mtu bila juhudi zake, na huyo mtu anaweza kunena kama Paulo, vile Paulo anasema katika Wagalatia 2:20 ya kwamba siishi tena, ile ni Kristo anaishi ndani yangu. Basi wakati unaona jambo hilo likifanyika, ni kwa sababu huyu mtu amepokea Roho Mtakatifu. Na ukipokea Roho Mtakatifu ahuishe neno, unakuwa sehemu ya kanisa la Mungu aliye hai, unawekwa ndani ya mwili. Hapa kuna mambo mawili ya kuangalia. Kuna watu ambao hawaamini Roho Mtakatifu. Wanaamini ukiamini neno wewe uko ndani ya Kristo bila Roho Mtakatifu kushuka juu ya maisha. Na hao watu wanakuwa wanathiolojia. Wanajua vile neno linasema, wanaweza kunukulu Biblia, wanaweza kunukulu ujumbe, lakini hakuna uzima, wala hawawezi kurithi mambo ambayo yamesemwa katika Biblia ama katika ujumbe, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anakufanya kurithi. Kuna watu wengine nao wanapenda mambo ya Roho, na Roho Mtakatifu anashuka juu yao mara nyingi, lakini hawana neno katika maisha yao, wala hawana haja na kujua vile neno linasema. Roho Mtakatifu anaweza shuka juu yao na wadhihirishe baadhi ya karama za Roho Mtakatifu wakiwa nje ya mwili wa Yesu Kristo. Tunajua hiyo inawezekana. Watu wanaonesha karama za Roho Mtakatifu na hali hawajazaliwa mara nyingine, lakini wanaonesha karama za Roho Mtakatifu lakini hawajazaliwa mara nyingine. Wanaweza kuwa na karama hapa na pale, wanaweza kutabiri utabiri na unatokea, lakini wako nje ya Yesu Kristo, wako nje ya mwili wa Yesu Kristo. Si kusema wamezaliwa, wako nje. Tunajua Roho Mtakatifu anaweza kumiminika juu ya watu, akamiminika juu ya mwili, ama akapita kidogo akaingia katika roho ya mwanadamu, akawezesha mtu kufanya mambo hayo, lakini nafsi yake haijageuzwa bado, hajazaliwa mara ya pili. Huyo pia yuko nje ya mwili, mwishowe hatasaidika kwa sababu amekuwa akidhihirisha karama za Roho Mtakatifu, na hiyo haitazuia huyo mtu kuingia katika dhiki kuu. Lakini wakati Mungu ameshafunua neno la wakati, na hilo neno unaliamini kwa dhati, neno la majira yako, na Mungu anaona umeamini neno kwa dhati, anaposhusha Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu anakuja kupita mwili wako, anapita roho ya mwanadamu na kuingia kwenye nafsi, anafanya hilo neno hai, wewe umezaliwa mara ya pili.
na umekuwa sehemu ya kanisa la Mungu aliye hai, umekuwa sehemu ya mwili, na wewe umekuwa mshirika hai, mshirika aliye hai wa mwili. Na hicho ndicho Mungu anataka kufanya siku ya leo, na hicho ndicho amekuwa akifanya. Ameweka watu katika mwili, anazidi kuweka wengine ndani ya mwili. Majira haya ambayo tunaishi, ukiangalia ile pyramid kwa mfano ambayo tunajua inasimamia nyakati saba za kanisa, lakini pia mtu binafsi, maana ujumbe unafundisha ya kwamba vile Mungu amejenga nyakati saba za kanisa ndivyo anavyomjenga mwaminio binafsi. Lakini tukiongea kinyakati hapa, ile pyramid ambayo inasimamia nyakati saba za kanisa, unajua hiyo pyramid ambayo unaona pale, ule mjengo umetengenezwa na watu, lakini hawa watu ni watu ambao walizaliwa na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu pale katika ile pyramid ambayo hakuzaliwa na Roho Mtakatifu. Hapo ndani hakuna mtu kama huyo. Inamaanisha katika hiyo pyramid Gamaliel hayuko pale, lakini ni mtu mzuri, atapata uzima wa milele katika ufufuo wa pili, lakini hayuko ndani ya ile pyramid. Nicodemus hayuko hapo ndani katika hiyo pyramid, hayuko ndani, lakini atapata uzima kwa sababu alimtetea Yesu wakati Yesu alikuwa katika dhiki yake. Lakini hakujaliwa kuzaliwa mara ya pili, akaingia katika mwili. Kwa hivyo yeye si sehemu ya ule mjengo wa pyramid, sio sehemu ya hilo jambo. Maana wale ambao wako katika ile pyramid ni mtu ambaye katika majira yake aliitwa na neno, akaliamini kwa dhati, na hakuishia hapo, ila alienda hatua mbele, akajazwa kwa Roho Mtakatifu, akaingizwa ndani ya mwili, maana ule mwili haujiungi nao, unazaliwa mle ndani. Siku ya leo tuko sehemu ya jiwe la kilele, kwa sababu kule chini tunajua ni wakati wa miguu, ni wakati wa mitume, kule chini ni wakati wa Alfa. Wengine wakaja akina Irenaeus na St. Martin wakijenga ule mwili. Wale wajumbe walikuwa wanakuja na ujumbe, wanaleta ujumbe wanaita watoto wa Mungu wa hicho kizazi, na wale wanaamini ujumbe wa siku hiyo, hata kama labda katika vizazi vya katikati hawakuwa na utimilifu wa neno, lakini wakiamini hicho ambacho Mungu amefunua zamani zao, basi Mungu hana lingine ila kuwabatiza ndani ya mwili. Wanakuwa sehemu ya ule mwili, na huwezi kutoka, unaingia mara moja ya kutosha. Kwa maana kuna watu hufundisha ya kwamba unaweza kupokonywa Roho Mtakatifu wakati ambapo unakuwa mtenda dhambi, utapokonywa kwa sababu sasa umekuwa mbuzi mpaka wakati utakuwa kondoo tena. Fundisho hilo sio la Biblia. Biblia inasema hivi katika Waefeso 4 mlango mstari wa 30, msimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye kwaye mlitiwa muhuri mpaka siku ya ukombozi, mpaka siku ya kugeuzwa mwili. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa mtu ambaye amezaliwa mara ya pili basi akapokonywa Roho Mtakatifu ikasemekana sasa hajazaliwa, lakini alikuwa amezaliwa hapo awali. Mungu hafanyi kazi kama hiyo. Unazaliwa mara ya pili mara moja ya kutosha. Sasa tuko wakati wa kichwa, mahali ambapo Mungu anatengeneza sehemu ya mwisho ya kanisa lake, sehemu ya mwisho ya mwili wa kanisa, sehemu ya mwisho ya biharusi pale juu kabisa. Tuko hiyo sehemu, na hapo ndipo Mungu amefunua neno, na wale wanaamini neno hilo pale juu ya pyramid wanaitwa kwanza, wanaitwa wanaamini neno hilo kwanza, waliteuliwa, majira yakifika wanaitwa, wanaamini neno hilo kwa dhati, na kisha Roho Mtakatifu anawajaza kuwaingiza katika hiyo sehemu ya mwili, na kutoka hapo wanakuwa neno liishilo. Na nabii anasema ya kwamba ishara ya mtu amejazwa na Roho Mtakatifu ni wakati neno ambalo Mungu aliahidi kwa ajili ya majira hayo linaanza kuishi lenyewe ndani ya mtu bila juhudi zake. Na hapo unaweza kusema pamoja na Paulo, siishi tena ila ni Kristo anaishi ndani yangu. Paulo anasema hivyo katika Wagalatia 2 na mstari wa 20. Na hao ndio tunasema washirika hai. Lakini sikiza hapa, ingawa tunaishi wakati wa jiwe la kilele, katika hilo jiwe la kilele na sisi ni washirika wa hiyo sehemu ya mwili, kuna viungo mbalimbali katika hilo jiwe la kilele. Sikusema viungo vyote vinafanya kazi moja. Kuna watu hapo ndani ni macho katika jiwe la kilele, wengine ni masikio, wengine ni pua, wengine ni miguu, kulingana na kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu ni kazi mbalimbali. Na kuna viungo aina tofauti wakati huwa jiwe la kilele, ili kusiwe na upungufu katika mwili wa kanisa la Mungu aliye hai. Kama vile huwa ninasema kila wakati, Ikifika mambo ya kiroho, huwezi kuendea mtu wa ulimwengu akusaidie. Mtu wa ulimwengu kuna mambo anaweza kukusaidia. Mtu wa ulimwengu anaweza kukusaidia kuwa mkulima bora zaidi, kwa sababu anaweza kuwa na mbinu ambazo huna. Mtu wa dunia anaweza kukusaidia katika ufundi wa magari, wa manyumba, anaweza kukusaidia sana katika mambo hayo, na huwa wanatusaidia katika mambo hayo. Lakini ikifika kazi ya Bwana, ni kumaanisha kazi ya kiroho, huwezi kwenda kwa mtu wa dunia aweze kukusaidia. Hiyo ni sawa na kwenda kule Ekron na unaacha Mungu katika Israeli. Unaacha nabii Eliya katika Israeli, unaenda kule Ekron kwenda kutafuta msaada kwa miungu ya kigeni. Kazi ya Mungu aliye hai inafanywa kupitia washirika walio hai. Na hiyo ndiyo sababu Mungu anaweka vipawa mbalimbali ndani ya kanisa ili kila kazi iweze kutendeka na kusiwe na upungufu katika kanisa la Mungu aishie. Naamini tunaona jambo hilo. Ili kila kazi iweze kutendwa na kila mwaminio na mahali pake katika mwili. Na wakati waaminio wanatambua hivyo, mambo ya kuvutana ama nataka kuweka huyu ndugu kivuli asionekane, mimi nionekane katika hiyo nafasi, mambo hayo hayatakuwepo. Mashindano yanaondoka, mashindano ya kimwili yanaondoka, watu kushindania nafasi moja kunaondoka, kwa sababu unatambua kila mmoja ana mahali pake katika mwili na anawiana na wengine. Hakuna kuhitilafiana na wengine, analeta harmony, anawiana na wengine. Akiwa mahali pake na mwingine mahali pake, mwili unatimilika. Biblia inasema mahali pengine ya kwamba kila mmoja ni kiungo. Huu ni mwili na una viungo, kuna joints, kuna viungo kila mahali. Na anasema kila kiungo kuna nguvu ambayo kiungo hicho kinachangia katika kuukuza ule mwili wa kanisa. Kila kiungo kinachangia nguvu kuweza kukuza ule mwili wa kanisa, hatimaye bi harusi aweze kuwa mtimilifu. Kwa sababu ingawa sisi ni watu binafsi, na ni lazima wewe kama mtu binafsi na mimi tuweze kuzaliwa mara ya pili, mwishowe sisi ni mwili mmoja. Sisi ni mwili mmoja, wewe ni kiungo, mimi ni kiungo, mwingine ni kiungo. Kila kiungo kinazaliwa na Roho Mtakatifu, tunaingizwa ndani ya ule mwili, kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka kusema wakati nafika kazi ya Bwana, si kazi ya ulimwengu, sio kazi ya ukulima ama kazi ya wanasiasa ama taaluma fulani. Ninaongea juu ya kazi ya Mwenyezi Mungu, kazi ya Injili. Ikifika hapo, Mungu anafanya kazi kupitia washirika walio hai, si watu waliokufa kiroho. God works through the living. Ningetaka tusome nukuu hapa ya ujumbe. Ningetaka tusome nukuu ya ujumbe hapa kutoka Maelezo ya Nyakati za Kanisa. Naamini ndugu yetu atatuwekea nukuu hiyo hapo kwa screen. Sikia hapa, nasoma kutoka wakati wa Thiatira. Anasema, the minute the first church of Rome organized, it died. Wakati kanisa la kwanza la Rome walipotengeneza dhehebu, walikufa papo hapo. The minute that the Lutherans organized, death came in and they died. Wakati wa Luteri walitengeneza dhehebu, walikufa papo hapo. The Pentecostals came along last and they organized. Wapentekoste wakaja mwisho katika utaratibu wa madhehebu. The Spirit left though they don't believe it. Roho Mtakatifu aliacha Wapentekoste, isipokuwa Wapentekoste waamini ya kwamba wameachwa na Mungu. Though they don't believe it, but he did, lakini aliwaacha. Na hiyo mnajua ni kweli katika Ufunuo 3:20, Roho Mtakatifu amewekwa nje, anabisha akiwa nje ya makanisa yote. Okay. But he did. That marriage brought death. Ndoa hiyo ya kuleta kanuni za imani ndani ya kanisa na neno ilileta kifo. Then the light of oneness of the Godhead came. Na kisha sasa wakaanza kupata mwangaza wa kwamba Mungu ni moja. Hao ni wale wa Pentecost wanaitwa Jesus only. They organized and they died too. Hata hao ambao waliamini Mungu ni moja na wakaanza kubatiza kwa jina la Yesu Kristo, walitengeneza dhehebu na wakafa. Walianza kusema lazima unene kwa lugha kuonesha ya kwamba uko na Roho Mtakatifu, wakafa. Pia ni Wapentekoste. Then after the fire of God fell on the Ohio River in 1933, baada ya moto wa Mungu kuanguka kule katika mto Ohio mwaka wa 33, a healing revival swept the world. Ufufuo uponyaji ukaenena duniani kote, but it never came through any organization. Lakini ule ufufuo haukupitia dhehebu lolote. God went outside the Pentecostal groups. Mungu alienda nje wa Pentecoste, outside of organization, nje ya madhehebu, and what he is going to do in the future is going to be outside organization too. Na yale ambayo atafanya wakati ujao atayafanya nje ya madhehebu, kwa sababu madhehebu si washirika walio hai, ni watu waliokufa kiroho, ni members wa kanisa waliokufa kiroho, lakini hakuna uzima ndani yao, kwa sababu huwezi kuorganize uzima wa Yesu Kristo ukawa dini. You cannot organize the Holy Ghost. Huwezi kuorganize uzima wa Yesu Kristo ukatengeneza dini. Kanisa la Mungu aliye hai sio mpango wa kibinadamu, ni Roho Mtakatifu akiwa ndani ya watu binafsi. Alafu anasema hivi, God can't work through the dead. Mungu hawezi kufanya kazi kupitia wafu. Na hapa hatusemi wafu ambao wako katika makaburi. Tunasema watu walio hai katika mwili lakini wamekufa ndani ya nafsi. He can only work through the living members. Sikia, anaweza kufanya kazi tu kupitia washirika walio hai na ni washirika wa mwili wa Yesu Kristo. He can only work through the living members. Those living members are outside of Babylon. Na hawa washirika walio hai wako nje ya Babeli. Babeli ni madhehebu yote, na huko hakuna mtu aliye hai katika Babeli. Washirika ambao wako hai wako nje ya Babeli. They are outside Babylon. Wameitwa na ujumbe, hawako chini ya madhehebu, wako chini ya Roho Mtakatifu ambaye ni malaika wa Bwana. Yeye ndiye anamiliki maisha yao, yeye ndiye ana hatamu juu ya maisha yao, na Mungu anafanya kazi kupitia washirika walio hai. He can only work through the living members of the body of Jesus Christ. Are we together, a church? That far. Now, sikiza hapa. Kama Mungu anataka kitu chochote cha kiroho kifanywe, hawezi kufanya kupitia watu waliokufa kiroho, anafanya kupitia watu walio hai. Kwa hiyo kama Mungu anataka kwa mfano nafsi ziokolewe, wale ambao atatumia kuendea hizo nafsi ni watu ambao wako ndani ya mwili, ni washirika walio hai, kwa sababu hawakujiunga na mwili, wao ni sehemu ya mwili kwa kuzaliwa mle ndani. Sasa hao ndio Mungu anatuma waweze kuendea wengine. Na nabii anasema katika ujumbe ule unaitwa neno ambalo limenenwa ndio mbegu ya asili, anasema hivi, anasema wakati uzima unakuja kwa watoto wengine ambao Mungu anataka kuzaa mara ya pili, uzima ukiwajia lazima ule uzima upitie kwa mwili, na mwili ni kanisa la Yesu Kristo, watu ambao wamezaliwa mara ya pili. Na anatoa mifano. Kwa mfano anasema wakati Mungu alihitaji kumwokoa Paulo, ingawa aliangushwa na nguzo ya moto, lakini alitumwa kwa Anania wa Dameski awekelewe mkono ili apate Roho Mtakatifu na apate kuona. Paulo akazaliwa mara ya pili wakati aliwekelewa mkono na Anania wa Dameski. Akasema wakati Mungu alihitaji watu wa mataifa waokolewe, alimtuma Petro katika nyumba ya Kornelio, na wakati Petro alianza kunena, Roho Mtakatifu akashuka juu ya Kornelio, familia yake na marafiki wa karibu wakazaliwa mara ya pili, watu wa mataifa wakaanza kuokolewa kutoka saa hiyo. Lakini unaona ule uzima Mungu amepitia kiungo kilicho hai cha mwili, amepitia Petro. Pale pengine alipitia Ananias wa Damascus. Na wakati Paulo alikuta wale waaminio katika Efeso 19 ambao walikuwa wanaamini tu ubatizo wa Yohana, wasijue kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, ilibidi Petro aende pale awashuhudie waamini, wakabatizwa tena ndani ya maji, akaweka mikono juu yao, wakajazwa na Roho Mtakatifu, watu 12. Yule mtu wa Ethiopia naye alitumiwa Philip. Nabii anasema Philip akamshuhudia, na huyo mtu akaomba kubatizwa, na wakati alibatizwa alijazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu uhai unapitia washirika walio hai. Mungu akitaka kazi ya injili itendeke, hawezi kutumia watu wafu, hawezi kutumia watu wa madhehebu, anatumia watu walio hai. Na wakati unaona madhehebu wanafanya campaign ama crusade mahali fulani, na maelfu kwa maelfu ya watu wanaitika wito wa madhabahuni, wanaenda pale mbele, hakuna mtu amezaliwa mara ya pili. Hiyo yote inaendelea pale ni sarakasi. Hakuna watu wanazaliwa mara ya pili pale, ni watu wanafanywa washirika wa madhehebu ya kanisa. Kanisa linajaa watu.
Kanisa linajaa watu na wanasema hiyo ni revival, lakini hakuna watu wamezaliwa mara ya pili wala hakuna mtu ameokolewa. Kwa sababu tumesoma hapa Mungu nabii akisema Mungu anafanya kazi kupitia washirika walio hai, sio wafu. Unaona, wakati Mungu anataka mtoto wa Mungu aokolewe, anatumia waaminio walio hai, kwa sababu hiyo ndiyo sheria ya Mungu ya kwamba uzima lazima upitie ndani ya mwili. Na ni kama uzazi wa kawaida. Mbegu haiko ndani ya mwanamke, mbegu iko ndani ya mwanaume, lakini mwanaume hawezi kuleta mtoto direct kutoka kwa viuno vyake akamsimamisha hapa duniani. Lazima hiyo mbegu kwanza iwekwe ndani ya mwanamke, kwa sababu mwanamke huyo ama mke wake ni mwili wa huyu mtu. Kwa hivyo watoto kwanza wanapitia ndani ya mwili na kisha wanazaliwa. Na hivyo ndivyo wakati Mungu anakuja kuzaa watoto wa kiroho, wanapitia mwili wake, ni kusema mke wake, kanisa lililo hai, ili lizae watoto wengine. Watoto wengine waweze kuitwa na wazaliwe mara ya pili. Maana haya mambo ya kawaida ni Mungu aliumba yaweze kushuhudia mambo ya kiroho. Sasa Mungu anafanya kazi kupitia washirika walio hai. Kama anataka nafsi ziokolewe, anatumia washirika walio hai. Kama labda kuna watu wamekufa moyo mahali, labda ni waumini wamekufa moyo mahali, wamevunjika moyo tuseme hivyo, wanahitaji kuinuliwa, anatumia mtu ambaye ana uzima ili aweze kuinua hali yao. Na ili kama ni mawingu yalikuwa yametanda juu yao ya huzuni na mambo kama hayo, yanaweza kuondolewa. Anatumia washirika walio hai. Mungu akitaka uponyaji utekelezwe, anatumia washirika walio hai. Sister, Mungu anaweza kuweka mzigo ndani yako uende utembelee dada mwingine katika ujirani wako na upate labda ni mgonjwa, na ni Mungu amekuongoza pale ili ukishafika mahali pale uweze kumwombea. Na ukiwa na ule uzima, kwa sababu wewe ni mshirika aliye hai, yule atapata nafuu, kwa sababu Mungu anapitia washirika walio hai. Nakumbuka siku moja nabii akiwa na mkutano wa uponyaji, kuna dada ambaye alianza kuambiwa na Roho Mtakatifu, alikuwa ameketi na mwingine, kuna mama hapo alikuwa amesimama ameshika mtoto. Huyu dada ameketi hapa akaanza kuambiwa na Roho Mtakatifu, ombea huyu mtoto. Na huyu dada akajiswali akasema, ikiwa huyu mtoto ameletwa hapa na mama yake aombewe na ndugu Branham, mimi ni nani nijaribu kumwombea? Lakini Roho Mtakatifu akamhimiza sana aweze kuombea mtoto. Akaanza kuhoji ndani yake, na nikimwendea huyu mama na akatae. Akasema acha nichukue hatua ya kwanza nimuulize, uko na mtoto umeshika, mimi sina mtoto hapa, si nikupatie kiti changu keti? Akasema asante sana. Alafu jambo la pili akakaa akasema, na ninahisi nikiwa na mzigo wa kuombea huyu mtoto. Hata hakusema Mungu amemwambia, unaweza nikubalia niombee mtoto? Yule akasema hakuna shida hata kidogo. Mungu hawezi kukutuma mahali na hajaandaa upande ule mwingine, ya kwamba ni yeye alikutuma, lakini ulipofika pale ukaaibika. Kama ulienda ukaaibika, si Mungu alikutuma, ulipelekwa pale na hamu yako, ama ulikuwa unataka kuwa sifa ya mtu ambaye anatumiwa na Mungu. Ikiwa ni Mungu amekutuma, ameandaa upande ule mwingine. Sasa akakuta huyu dada hana shida, akamwombea mtoto kwa haraka, na kisha akaondoka akaenda kule juu kwa rushani kule kwa balcony. Na huyu dada akaendelea katika foleni, akafika kwa ndugu Branham. Ndugu Branham akaangalia hivi kwa upambanuzi, akasema huyu mtoto si mgonjwa, lakini alikuwa mgonjwa. Akasema huyu mtoto si mgonjwa, lakini alikuwa mgonjwa, ameombewa na yule dada ambaye yuko pale juu kwa balcony. Naona mpaka Roho Mtakatifu akaweza akamuonesha jambo hilo. Nabii anasema kama huyu dada hangefanya vile Roho Mtakatifu alisema, angekemewa na Roho Mtakatifu. Naona kwa sababu Mungu anatumia watu ambao wako na uzima kusaidia mtu ambaye ni mhitaji. Alitumia huyu dada kuonesha ya kwamba hata na washirika wengine wa kanisa ambao wako na uzima, Mungu anawatumia katika kazi yake. Sasa Mungu anaweza kukuongoza uende uombee mtoto wa dada mwingine katika ujirani, hata mtu mwingine pale. Uzima ukiwa ndani, huo ndio uzima ambao Mungu anatumia. Hao ndio watu ambao Mungu anatumia kuhudumia wengine na kueneza kazi ya Injili. Na si hivyo tu, hata na mnyama anaweza kutumwa kwako ukamwombea. Kwa sababu mnyama alitumwa kwa ndugu Branham na ndugu Branham akamwombea. Hiyo ni kweli kabisa. Na hakuenda katika nyumba ya mtu mwingine, alitoka porini akaingia katika nyumba hiyo, akakaa hapo masaa 24, na nabii akakamewa na Mungu, kwa nini nimetuma huyu mnyama hapa na muombei? Na basi akaenda akamwombea yule mnyama, na mnyama yule akapona na akarudi na watoto wake kule porini.
Kwa nini? Kwa sababu ni mshirika aliye hai wa mwili wa Yesu Kristo. Mungu anafanya kazi kupitia washirika walio hai. Akitaka watu wainuliwe kiroho, anatuma mhubiri mahali watu wanainuliwa kiroho. Lakini sio mhubiri ambaye yuko nje ya mwili wa Yesu Kristo, ni mhubiri ambaye yuko ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Mhubiri ambaye yuko nje ya mwili wa Yesu Kristo si mshirika aliye hai, ni mshirika aliyekufa, si mshirika aliye hai, hayuko ndani ya mwili wa Yesu Kristo, hana msaada wa biharusi. Lakini Mungu akituma mtu miongoni mwetu, ni mtu aliye ndani ya mwili wa Yesu Kristo, na anakuja akiwa na neno, anakuja kujenga kanisa na kuliinua, kwa sababu ni mshirika aliye hai. Mungu anatumia washirika walio hai katika kazi yake ya Injili, lakini sio katika siasa za ulimwengu, si katika nani atakuwa rais ama jambo kama hilo. Sisi hatuna fungu katika mambo yale, ingawa maandiko yanasema tuombee wale walio katika mamlaka, lakini hatushiriki katika siasa za nchi. Hatueneni pale kutoa ushauri na kusema mwekeni huyu awe makamu wa rais na huyu awe waziri wa mambo ya nje. Hatuna fungu katika mambo hayo. Kazi yetu ni Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndio kazi yetu. Na Mungu anatumia washirika walio hai wakati anafanya hiyo kazi. Na hata hukumu juu ya dhambi Mungu anatumia washirika walio hai. Ndio maana nabii anasema wakati mlango wa neema unafungwa, basi bi harusi atainuka, ataanza kushuhudia watu ambao hawawezi kuokolewa, watu ambao wamefungwa katika kifungo cha kiroho na ibilisi. Wako hapa duniani wanatembea, wanaonekana ni kama watu wa maana sana, lakini wako katika kifungo mahali ambapo hawawezi kutoka, hapana nafasi ya kuokolewa. Bi harusi atawashuhudia hawa watu katika hicho kifungo. Nani huyo atashuhudia? Ni bi harusi aliye hai. Watu ambao wamezaliwa mara ya pili ndio wanashuhudia hawa watu ambao wamepotea na hawawezi kuokolewa, kwa sababu nimesema ya kwamba Mungu anapofanya kazi yake ya Injili anatumia washirika walio hai, si watu ambao wamekufa, anatumia washirika walio hai. Na nikasema ya kwamba hawafanyi kazi moja, wanafanya kazi mbalimbali. Tuko wakati wa jiwe la kilele, lakini wakati wa jiwe la kilele inamaanisha kwamba tuko na washirika kule ndani ambao wanafanya kazi tofauti tofauti. Wengine ni masikio, wengine ni mapua. Labda mtu wa pua ni mtu ambaye ana discernment, anaweza kunusa kama hapa kuna roho ya kudanganya. Mwingine anaweza kuwa ni mtu anaona maono, ni macho. Yaani kuna mwingine ni usemi. Yaani kuna viungo mbalimbali katika mwili ili kazi ya Mungu iweze kutendeka kwa kila njia. Hebu tusome yale maandiko tulisaza hapo katika Wakorintho wa kwanza 12 tunapokuja kumaliza. Tuendelee kidogo hapo chini, tulifika 20 lakini sasa nataka tuanzie 21. Wakorintho wa kwanza 12 tuanzie 21. Tuende hapo chini uweze kuona ya kwamba tuko ndani ya mwili mmoja. Kwanza lazima kila mmoja azaliwe mara ya pili kwa kujazwa na Roho Mtakatifu katika moyo wake, katika nafsi, mahali ambapo neno la Mungu la kizazi linahuishwa. Lakini sio kusema ya kwamba sasa tukija katika kazi ya Bwana sote tunafanya kazi moja. Si kila mmoja anaweza kusimama hapa awe mchungaji wa kanisa. Hiyo haiwezekani. Kila mmoja ana nafasi yake katika mwili. Na hakuna mtu hana mahali katika mwili, na hakuna shabiki wa kushabikia wengine wakifanya kazi ya Mungu. Ati yeye ni shabiki lakini hana mahali. Hakuna mtu kama huyo. Kila muaminio ana nafasi yake katika mwili wa Yesu Kristo. Tunahitaji kila mmoja aweze kuoneshwa mahali papo ni wapi. Wakorintho wa kwanza 12 tuanze mstari wa 21. Inasema, na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo. Sikia hapa, sikia hapa. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake. Wewe ni kiungo, mimi ni kiungo. Tunazaliwa mara ya pili, tunawekwa ndani ya mwili. Ukileta vile viungo pamoja, vinakuwa ni ule mwili wa siri wa Yesu Kristo. Na Mungu ameweka wengine katika, sikia hapa uone ya kwamba kuna utofauti katika huduma na kazi ya Mungu. Ingawa tunaokolewa kwa neema moja ambaye inaokoa kila mtu, unazaliwa mara ya pili, lakini sasa inapofika kazi ya Mungu kutendwa, sio kusema ya kwamba tunafanya kazi moja. Kuna neema kwa ajili ya kila huduma. Na inasema hivi 28, na Mungu ameweka katika kanisa wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi, hiyo ni administration, na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo nitawaonyesha njia iliyo bora. Sasa hiyo inakuonyesha ya kwamba japo tunazaliwa kwa roho mmoja na kuingia ndani ya mwili mmoja, hatufanyi kazi moja. Ikiwa tutafanya kazi moja, kazi zingine nani atafanya? Mwili utakuwa na upungufu. Lazima Mungu anafanya distribution. Yeye ndiye anasambaza huduma na karama ndani ya watu ili kuweze kuwa na utendakazi katika kila kitu. Wengine ni wahudumu, wengine ni mashemasi, wengine ni waimbaji, wengine ni waombezi, intercessors, ambao hata hawajulikani, lakini wanafanya kazi ya muhimu sana. Wao wakiwa kule nyuma wanaombea kanisa linasimama imara. Unaona? Wengine wako na karama za kutenda miujiza, wengine wako na karama wanaweza kuombea mgonjwa akaweza kutembea ama ugonjwa ukamuondoka. Ni kazi mbalimbali za kanisa la Mungu aliye hai. Na sio kazi moja inatendwa pale, ni kazi nyingi zinatendwa. Kile ambacho unahitaji wewe ambao unazaliwa mara ya pili, unahitaji submission, yani kujiweka chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Usiongozwe na hamu, usiongozwe na tamaa. Tumewahi kuona watu wanaongozwa na hamu na mwisho inakuwa ni aibu kubwa sana. Kama sister moja ambaye aliambia waaminio, nimepata ufunuo ya kwamba kuna mtoto, yule mtoto wa ndugu fulani ambaye amekufa majuzi na mwili wako uko mochari. Mungu amenipatia ufunuo ya kwamba niende nikamfufue. Na waaminio wakaambatana. Hata baadhi ya waaminio hapa kanisani mwetu walienda pale, waliambatana na yule dada wakaenda pale katika mochari ile ya manispaa ya mji. Na huyu dada akaeleza yule mtu wa mochari kile ambacho anataka. Na mwili wa mtoto ukaletwa pale na ukafunuliwa. Na huyu dada kaanza kusema, Baba, kulingana na vile ulinionyesha, hebu na huyu afufuke. Na hakuna kitu kilitendeka. Na unajua watu wanaangalia, wengine si waaminio. Mtu wa mochari yuko pale. Unaona vile watu wanaibisha jina la Bwana kwa sababu ya hamu na tamaa. Unaona, kwa sababu huyu mtu hajajiweka chini ya mamlaka ya Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe na hatamu, na sio wewe ujaribu kufanyia Mungu kazi, na si Mungu amekutuma. Wakati aliona hakuna kitu kinatendeka, kaanza kusema labda si huyu, na ilikuwa ni huyo. Huyo ndiye alikuwa mtoto wa yule ndugu. Na mtu wa mochari unajua hana subira, akamwambia kwa hivyo tufunike. Funikeni tu. Unaona? Aibu kubwa sana imeingia pale. Kwa sababu si Mungu alimuongoza, ni hamu alikuwa nayo. Hakungoja kama Paulo. Paulo wakati yule msichana alianza kuwafuata wakiwa na Sila na kusema hao ni watumishi, ama Barnaba, hao ni watumishi wa Mungu ambao wanaonesha njia ya kuingia katika wokovu. Nabii anasema katika ujumbe Paul a prisoner, Paulo mfungwa wa Kristo, anasema Paulo alikuwa anachukizwa na hiyo roho ya uaguzi sana ikinena kila wakati. Na anasema Paulo daima alikuwa na uwezo wa kumtoa yule pepo. Alikuwa na uwezo wa kutoa huyo pepo katika yule msichana, lakini asingefanya hivyo mpaka wakati ambapo aliagizwa na Mungu. Wakati alipatiwa nini? Ruksa na Mungu ya kumtoa yule pepo. Nabii anasema Paulo alikuwa na nguvu lakini hakuwa na agizo. He had the power but he did not have the command. Ile siku Mungu alimpatia agizo, hata hakuomba, alisema kwa jina la Yesu Kristo toka ndani yake, na yule pepo akatoka mara moja. Na watu wakaleta vurugu sana katika ule mji. Tunahitaji submission.
Umezaliwa mara ya pili, ndio unahitaji submission. Kuna jambo lingine. Wakati unazaliwa mara ya pili, usianze kuambia Mungu nipatie hii karama na nipatie hii karama na nipatie hii karama. Usifanye hivyo, wewe hujui unahitaji karama gani. Nabii anasema Mungu anakutumia kulingana na vile amekuumba. Kwa hivyo wakati unazaliwa mara ya pili, umeingia mahali karama zote za Roho Mtakatifu zimelala. Sasa kutoka hapo jiachilie Mungu akutumie apendavyo. Si wewe uanze kuambia Mungu ningetaka unitumie hivi na hivi na hivi. Hiyo haiwezekani wandugu na wadada. Ni Mungu akutumie vile atakavyo, kwa sababu hekima yote ni yake. Nadhani tunaona jambo hilo. Na wakati mwili unakuwa na uwiano namna hiyo, ya kwamba umejiachilia kwa Mungu hivi kwamba anaweza kukutumia mahali popote, vile alikuwa anafanya mitume. Anaambia Philip, jiunge na lile gari. Na wakati Philip anaenda mahali hapo, anaambia ndugu mwingine, nenda mahali pengine ufanye hivi na hivi. Mwili ukiwa katika uwiano. Anasema wakati mwili utakuwa na uwiano namna hiyo, unyakuo utatukia. Kila Mungu anangoja kiweze kufanyika ni kuweze kuwa na harmony, yani uwiano wa mwili, umoja wa mwili wa Yesu Kristo, ili sasa wale wamelala ndani ya Yesu Kristo waweze kufufuka na mwili uliotukuzwa, na sisi tuweze kugeuzwa mwili tuweze kunyakuliwa. Hicho ndicho ambacho anangoja siku ya leo. Na Mungu yuko katika hizo hatua za mwisho mwisho za kuleta harmony ama uwiano wa mwili wa Yesu Kristo. Yuko katika hizo hatua za kuleta uwiano, harmony katika mwili wa Yesu Kristo. Harmony in the body of the Lord Jesus Christ. Na Mungu anachonga watu. Wakati mwingine inachukua uchungu sana wakati unachongwa, lakini lazima uvumilie ule uchungu, kwa sababu ni hiyo italeta utimilifu. Na ule uchungu ni mzuri sana. Mungu anakuchonga ili uweze kufit, kutoshea katika sehemu ambayo amekutengea katika mwili wake. Wacheni tuombe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya hekima yako ambayo imetengeneza kanisa lako Bwana. Lianza siku ya Pentecost kulitengeneza na sasa unamalizia. Na kwa uteuzi Bwana na kwa rehema zako nyingi sana, sisi ni sehemu ya hilo kanisa. Ninaomba utusaidie kila dada na kila ndugu Bwana. Mwanzo kabisa tuamini ujumbe kwa dhati, ili ikupendeze kujaza kila mmoja kwa Roho Mtakatifu. Ndio makusudi yazaliwe mara ya pili, aweze kuwa kiumbe kipya. Na kisha Bwana tusaidie tuweze kujiweka chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu aweze kutumia kila mmoja vile apendavyo katika injili ya Bwana Yesu Kristo. Sisi ni wafanyakazi wa jioni, kila mmoja hapa ni mfanyakazi wa Bwana Yesu Kristo. Basi na umweke katika utendakazi katika huu mwili, akiwa ni kiungo ambacho kinatumika kuleta uwiano na kuleta mchango, kuleta nguvu kwa huu mwili wa Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, tuondolee Bwana mambo ya kimwili, hamu ya kibinadamu. Mungu wetu, tuondolee uvuguvugu na uzembe wa kiroho, tuweze kuwa ni watu ambao wako tayari kutumiwa na Roho Mtakatifu kila wakati. Asante Baba, kuisha nafsi ya kila mmoja wetu Bwana. Tusaidie na uongoze hatua zetu. Tunasalimisha yote mikononi mwako. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amina, amina.